Jafari Supa.
Namuomba Manani, penzi letu lifike mbali, mana mbele sioni, natumaini utonikimbia because
Hivi we Jafari, kwa nini unamtesa sana yule binti? Eh? Kwa nini unamdhalilisha? Yaani wewe unajifanya kijogoo wa huu mtaa. Eh? Mungu amekupa mke mwema, binti mdogo anayejiheshimu na kukuheshimu. We Jafari, unataka kumuua yule mtoto ama ni vipi yani? Eh? Mbona hujiheshimu? Mbona umhurumii mtoto wa watu?
Kwa hiyo umenisimamisha kuniambia hizo habari zako za kipuuzi.
Ha? Za kipuuzi? We Jafari, we badilika.
Nisikilize mama, ukinifuatilia mimi utachoka sana. Sawa, niache na maisha yangu. Nifanye kile ninachokitaka. Alafu acha kuifuatilia familia yangu. Kwa nini lakini unanifuatilia fuatilia mama? Hebu fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana style ya maisha yake. Kwa nini tunafuatiliana lakini? Mimi sijapenda. Sawa? Hebu jaribu basi kufanya mambo yako na kufanya maisha yako. Usinifuatilie. Sawa? Alafu wewe ndio unampelekea mke wangu maneno wewe. Picha inakuja sasa. Kwa hiyo achana na mimi mama. Sawa? Kama una shida 10,000 nikupe hapa sasa hivi ndio kanywe supu.
Haki ya Mungu. Hizi ni kufuru. Na kipo unachokitafuta kwenye hii dunia. Mimi sitaweza kukaa kimya na kuyavumilia unayoyafanya. Ni uchafu. Kibaya zaidi unahatarisha maisha ya yule mtoto. Unataka kumuua wewe? Eh?
Sasa wewe hutaki kukaa kimya wewe yule mtoto wako yule. Mbona unataka kuingia katika koo za watu ambazo hazikuhusu mama? Wewe anakuhusu yule? Nisikilize, iwe mwanzo na mwisho, acha kunifuatilia. Kama una shida hela nikupe hapa.
Jirekebishe Jafari. Dunia iende hivyo. Narudia tena kukwambia, kama umeshindwa, mrudishe binti wa watu kwao, utamuua. Wewe una hela kunipa mimi Jafari. Ila ukimshindwa mrudishe kwa wazazi wake. Usije ukamuua mtoto wa watu. Ala. Si.
Isbuguza, ona nimekuwa mnyonge kwa penzi lako, mpaka nimekuwa chibonge. Machozi yanatiririka, yani kila kukicha, nani wa kuyafuta nipate kupumzika.
Wewe vizuri. Usiniletee uchuro katika nyumba yangu, sawa? Wewe kama unajisikia kulia toka nje huko. Kalie, ukichoka ingia ndani kalale. Usiniletee ujinga bwana hapa. Wacha kichwa changu kitulie.
Mume wangu, kweli unaniambia maneno hayo? Samahani, naomba nikuulize kitu.
Kiwe na msingi.
Hivi mume wangu, ukiniacha mimi, ni kweli una mwanamke mwingine nje?
Kwa hiyo wewe ulitumia simu yangu kuongea na mtu, si ndio? Na nilikuuliza ukakataa. Sikia nikwambie kitu. Huyu mwanamke mimi nishaachana naye muda mrefu tu. Lakini yeye mwenyewe mwanamke ni king'ang'anizi. Yaani anang'ang'ania kitu, lakini mimi sina time naye mke wangu. Na simuhitaji. Si unaona muda huu niko na wewe hapa mke wangu. Shida iko wapi? Mimi sina time naye kabisa huyo mke wangu. Naomba uniamini mimi ninachokwambia.
Kama ni hivyo, kwa nini simu yako umemsevu Juma fundi bomba? Mungu usinidanganye.
Nisikilize mke wangu. Nimemsave Juma fundi bomba kutokana mimi simtaki.
Ndio maana nikaamua ni save tu jina la ajabu ajabu. Siwezi kufanya hivyo mke wangu. Ila labda nikuhakikishie. Sibidi nikuhakikishie.
Mama, mimi huyo mwanamke simtaki tena na ninahitaji kuachana naye, maana ameshanichosha mpaka sasa hivi.
Mwanangu, umefikiria mara mbili? Unajua, katika kufanya chaguo la maamuzi ya kuwa na mtu hasa kwenye maisha ya ndoa, unahitaji umakini na utulivu wa akili, kwa maana hiyo ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Mama, wakati nimempata yule mwanamke nilihisi ni mwanamke sahihi kwa maisha yangu, lakini amekuwa ni mwanamke ambaye haridhiki. Hakuna kitu ambacho nakifanya kwake akakifurahia wala kikampendeza. Yaani kifupi ni kwamba naichukia sana ile ndoa mama, hainipendezi hata kidogo. Yaani ni bora niachane naye tu.
Kijana wangu, nakumbuka ulivyomleta yule mwanamke kumtambulisha kwangu kwa mara ya kwanza, kuna maneno nilikwambia, lakini kama uliyasahau, leo hii nakukumbusha. Nilikwambia kwamba yule binti si chaguo sahihi na si mwanamke wa maisha yako. Mwanangu, ulinipinga, ukafanya maamuzi magumu kabisa na ukaoa, ukaamua kuishi naye. Sasa umeyaona. Ushauri wangu, nataka umvumilie. Yule ni mke wako wa ndoa. Kama ulivyofanya maamuzi magumu ya kumuoa, ndipo hapo ufanye maamuzi magumu ya kumvumilia. Mvumilie, yule ni mke wako, huna kumwacha.
Hello.
Jamani, Jafari Supa mpenzi wangu, umenipigia saa hizi, ulijuaje?
Ah, we koma wewe. Mpenzi wako Jafari Supa nani? Nisikilize nikwambie kitu. Kuanzia leo acha kunipigia simu yangu. Usiniharibie mapenzi mimi na mke wangu, sawa?
Jamani mpenzi, unanikataa leo mimi na unajua ninakupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Wewe koma wewe. Sawa? Wanaume wapo wengi, hata babako mzazi pia si mwanamume. Achana na mimi, fanya maisha yako. Si ufanye maisha yako.
Jafari Supa, Jafari Supa, naomba unisikilize. Jamani, Jafari Supa.
Shika, ongea naye.
Malizana naye tu.
Umeamini sasa mke wangu eh? Umeamini kama nimeachana naye?
Asante kwa kuniaminisha mume wangu.
Ah, asante na wewe mke wangu.
Mume wangu, vipi? Chakula changu leo utakula au chakula ulikotoka?
Ah, chakula chako leo nitakula.
Basi sawa, ngoja nikakiandae.
Minamuomba Manani, penzi letu lifike mbali, mana mbele sioni, natumaini utonikimbia, because me and you.
Zarina, hivi yule rafiki yako Kendi yuko sawa yule?
Ndio shemeji. Shemeji, kwa sababu gani unazungumza hivi?
Amenipigia simu. Simu amepokea mke wangu. Akaanza kumtukana matusi ya ajabu ajabu. Kweli Kendi hakufanya hivi? Kendi hajui kama mimi nina mke? Eh?
Kwanza nikupe pole sana shemeji yangu. Lakini mimi sikujua kabla kuhusu hilo. Labda tuulize shiani shida ni nini? Kwa sababu gani afanye hivyo?
Mimi nimemuuliza mke wangu ila hajaniambia kitu chochote. Ila nina imani ataniambia tu. Ah. Sikia Zarina. Mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani tena?
Nitakaporudi nyumbani nataka nikupigie simu. Afu niashumu kama wewe ni Kendi, nikutukane, nikupe maneno ya kashfa ili kidogo mke wangu roho yake rizike. Please nakuomba.
Shemeji, hivi huoni kwenye hilo kama mimi utakuwa unaniweka hatiani?
Zarina, naomba unisaidie kwenye hili.
Yaani ukiniomba chochote nitakukubalia, lakini hiko kitu kitakuwa kigumu sana kwa upande wangu. Kweli, yani utakuwa unani, yani hapana, kwa kweli siwezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo Zarina, unataka kuniambia wewe uko pamoja na Kendi, si ndio?
Sina maana hiyo, lakini yule ni rafiki yangu, hata kama ukisema nipo pamoja naye. Lakini hilo ni swala gumu kwangu shemeji.
Ila mbona kazi rahisi tu shemu bwana. Mimi naomba unifanyie.
Shemeji, hilo litakuwa jambo gumu sana kwangu.
Tufanye hivi ili tumalize huu mzozo. Shika hii pesa. Zuia. Zuia hii pesa.
Yaani kwa nini sasa?
Mimi nitakupigia simu. Sawa? Usijali kwenye hilo.
Shemeji, sasa nimekuelewa.
Asante Mungu kwa huu uongo niliotengeneza kwa mke wangu na ameniamini. Nashukuru sana Mungu.
Utonikimbia because me and you tunapendana, tunapeana raha, tunapendana, mimi na wewe hatuachani, tunapendana, tunapeana.
Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu.
Unawaza nini?
Fikra tu.
Sawa. Chakula kipo tayari. Twende tukale.
Mimi namuomba Manani, penzi letu lifike mbali, mana mbele sioni, natumaini utonikimbia because me and you tunapendana, tunapeana raha, tunapendana, mimi na wewe hatuachani.
Au alikudanganya hana mke, hana mpenzi? Kwa taarifa yako, mimi ndo mke wake mtarajiwa na sio wewe. Alafu kama umekosa wanaume, si ukatafuta wanaume hata feri huko. Mbona wanaume wako kibao jamani, malaya mkubwa wewe. Uliokosa wanaume kazi kudandia wanaume za watu. Wewe vipi wewe?
Jafari Super, Jafari Super, naomba unisikilize. Jamani, Jafari Super. Mbona mwanamke niliongea naye mchana akanitukana na huyu aliongea na mume wangu sasa hivi ni tofauti? Mume wangu Jafari,
Mke wangu, nini tena usiku tulale?
samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani tena usiku? So niulize usiku mke wangu. Subiri asubuhi tena.
Nahisi kama kuna kitu umenidanganya mume wangu, kwa sababu ile sauti ya yule binti aliyonitukana na hii sauti uliongea na huyu binti mwingine, naona ni vitu viwili tofauti. Sauti hazifanani kabisa.
Kweli mke wangu, shetani wako anapenda shari. Mimi si ndio nimerudi leo. Tumeishi vizuri ndani ya nyumba, tumekula, tumefurahi. Usiku kama unaleta habari zako za kijinga kama hizo. Kwa hiyo umeniamsha kwa ajili ya kuniambia huu upuuzi, si ndio? Kwani hutaki kubadilika lakini? Eti mimi hizo habari nimeshaachana nazo muda mrefu sana mke wangu. Leo unakuja kuniamsha usiku kama huu unaniambia upuuzi. Kweli? Hebu acha ujinga basi sometimes. Sawa?
Shoga yangu, Umenipigia simu tutoke. Ahe, niambie una mpango wa kuelekea wapi?
Shoga yangu, hii miguu inaelekea klabu. Yaani hapa nataka leo tukaenjoy mpaka kuku waone wivu.
Shoga yangu, unaniambia habari za kwenda klabu saa hizi? Mimi hapa nilipo sina hata ile 50. Na ulilokuja nayo ndo hiyo hiyo nimekuja nayo. Kurudi hapa kwenye sijui ninarudi na nini. Nategemea shoga yangu ndo umeniita na unipe nauli nirudi. Haya, kwa klabu tunaendaje?
Zalina jamani, shoga yangu, mbona unajiogopa hivyo eh? Ngoja nimpigie jinga langu, litatuma tu hela.
Kendri, hujaacha tu hayo mambo. Shoga yangu yule ni mwanaume wa mtu. Unalijua hilo. Utakuwa hivyo mpaka lini? Kila siku kubatu na wanawake wenzio. Tafuta mwanaume wako utulie naye. Yule kashakuwa mme wa mtu. Jiongeze shoga yangu.
Hivi unajua sitegemee maneno kama hata kwenye kinywa chako. Hivyo Zalina shogangu, una akili kweli? Haya, leo hii unavyosema mimi nimwache, hata nilipia nani michezo yangu? Huu ni mchezo wa 15 analipa yeye. Yaani kurupu tu nimwache. Yaani kula yangu, vaa yangu niwe mume wa mtu. Mimi sijali. Yaani muda huo mimi sina. Weka aga hapo hapo na ujinga ujinga wako. Oh, mume wa mtu, sijui mume wa nani. Hapo hapo.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
BFF, nipe kwanza simu yako nimpigie, labda kwangu mtandao unasumbua.
Nataka kukuta, sinishirikishe.
Hello?
Hivi wewe mpumbavu. Yaani mimi nakupigia kwenye simu yangu umeniblock. Alafu kwenye simu ya mtu mwingine unapatikana, ndio nini sasa? Msikia nikwambie, mimi sitaki kujua yoyote. Nachokitaka mimi nitumie hela niende zangu mimi nikaenjoy.
Wewe nani?
Yaani wewe hata sauti na maana unitambui. Mimi mchepuko wako kila siku.
Wewe hebu tulia wewe. Mimi wewe sikujui.
Wewe unijui vipi jamani mimi? Huyu vipi huyu? Eti yaani hata sauti yako kashinda tu kuitambua jamani kweli?
Shoga yangu, hapo ndo natakiwa ujiongeze. Mume wa mtu ni mume wa mtu tu, hawezi kuwa wa kwako kamwe. Tafuta wa kwako tulie naye ufanye maisha. We kutwa kuhangaika na wanaume za watu shoga yangu. Acha, tafuta mwanaume wako mmoja tulia naye, mfanye maisha. Utabato hivyo na wanawake wenzio mpaka lini bwana?
Wewe nijiongeze kitu gani?
Aya, usije tena ukanibadilikia na mimi.
Mume wangu, hiyo sauti hiyo ndo ile ambayo yule binti alinipigia na kunitukana sana, lakini si huyu uliongea naye leo.
Nisikilize mke wangu. Huyu mwanamke mimi nimeshaachana naye mbona? Mimi sina time naye huyu. Huyu anajipendekeza tu sasa hivi, lakini mimi sina time naye, sina habari naye kabisa mke wangu. Hebu achana basi na hizo habari.
Nimesikia kila kitu mume wangu. Nimesikia na kuomba hela ende klabu, alafu unaniambia una habari naye kweli?
Mke wangu. Lakini kwa nini hutaki kuniamini? Niamini mimi, huyu mwanamke ni sina time naye. Hivi unamjua huyu mwanamke wewe? Mwanamke kichaa huyu, mimi siwezi kuwa naye mwanamke kama huyu.
Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia kwamba niamini kuwa lile jina unalokuita watu mtaani ni la kweli. Jafari Super, kijogoo mpenda makoo, huwezi pitwa na sketi, si kweli?
Minamuomba Manani, penzi letu lifike mbali, mana mbele sioni, natumaini utonikimbia, because me and you.
Alikuwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe makama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namuomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa, ndo mapenzi alofanya Kiimba kunalia awe Ayana mugambo, ayana komando, ayana charambo, mapenzi yanaumizaga. Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza. Ukiniona nalewa kisa mapenzi, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumiza. Basi niacheni, basi niacheni,